Ilani ya uchaguzi fungu la 60 linaelekeza serikali kuongeza huduma ya mawasiliano, teknolojia ya habari pia iwafikie watu walio wengi. Sasa utakuta ndani ya familia ya watu 10 mtashare hiyo kwa 55,000. Kwa hiyo watu 10 ukidivide kwa 5 unapata maximum kwa mwezi utakuwa umefanya nini?
Punguza gharama kubwa sana.
Kwa hiyo watu 10 mnashare 10, mnatumia familia yote mtatumia shilingi 1800. Sasa badala ya mama kuweka vocha 5,000, baba 5,000, mtoto 5,000 kwenye familia, mnasema tupunguze matumizi ya familia, tuweke hapa fiber ambayo tutatumia kwa mwezi shilingi 1800 watu wote sisi. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo wale ambao hawajui namna ya kupata huduma hii waende ofisi za TTCL ili waweze kuenjoy huduma ya namna hii badala ya kutumia fedha nyingi kuweka vocha katika simu kwa ajili ya internet. Wakienda kwenye fiber, serikali mkongo wa taifa wa mawasiliano umeimarishwa. Kwa hiyo na vituo hivi viko, umeniambia hii pop iko, viko vituo 20 Mwanza yote.
Viko vituo 20.
Kwa hiyo maana yake huduma hii inaweza kufikia kila mtu hapa Mwanza. Sio huduma za wakubwa tu hizi, hizi ni huduma za wananchi. Kwa hiyo waje waandikishwe bure kabisa.
Kwa sasa Shirika la Mawasiliano Tanzania inaendelea na operesheni yake kabambe ya kuunga wateja wakubwa, wateja wa kati na wateja wa majumbani kwa product yetu mpya ambayo inaitwa Fiber Mlangoni Kwako. Hii hapa tulipo tuko kwenye eneo letu la Kiseke. Kituo hichi kinaitwa Unactivate, ni moja kati ya vituo vipya 20 ambavyo tumelenga kuboresha mawasiliano, lakini kusogeza mawasiliano hayo karibu na watumiaji wetu wa majumbani. Utaona kwenye ziara yetu hii tumetembelea kituo cha Buswelu, vikiwa kama vinawakilisha miongoni mwa vituo vingi ambavyo vipo hapa mjini. Lengo ya maboresho au lengo ya ujenzi wa vituo hivi ni kupunguza changamoto za malalamiko ya wananchi ambao wengi wana vilio vya mabando. Kwa hiyo product hii ya Fiber Mlangoni Mwako ambayo inatoa huduma za unlimited kwa kifurushi cha mwezi cha kuanzia shilingi 55,000 inakwenda kujibu changamoto za mabando. Kama tunavyofahamu, vijana wengi ambao wamejiajiri kupitia gadget zao, simu za mkononi, kompyuta, kwenye nyanja mbalimbali ambayo inahusisha matumizi ya internet, wamekuwa wakilalamika ughali au ugumu wa upatikanaji wa internet. Kwa hiyo sisi Shirika la Mawasiliano Tanzania tumekuja na hii huduma kuwapunguzia huo mzigo. Kupitia huduma hii na kifurushi cha shilingi 55,000 ambacho maunganisho yake au connection ni bure, tunakwenda kuwaunga wateja wote wa maeneo haya Kiseke, lakini na maeneo ya mkoa huu wa Mwanza kwa ujumla wake, kwa kila ambaye anayeomba. Kama tulivyosema hapo awali, gharama za kuunganisha hii huduma ni bure. Unachotakiwa kufanya ni kufanya application tu online. Ukijaza vizuri kwa kutumia anwani ambazo uko nazo maeneo ulipo, kama mnavyojua mitaa yetu takribani mingi imeunganishwa au imepangiliwa katika anwani za makazi. Ukitutajia vizuri zile details kupitia kwenye mfumo wetu wa online, tutakufikia, mafundi wetu watafanya survey, then tutakufanyia connection. Hivi vituo ambavyo mpaka dakika hii ambavyo tumevijenga tayari vina capacity ya kutoa huduma kwa wateja wa zaidi ya 4,000. Na hiyo ni just kwa kuanzia. Lakini kama unavyoona, yani ikijaa switch moja, hii ni switch inatoa idadi ya wateja 48. Kwa hiyo ikijaa sisi tunafunga nyingine. Ikijaa tunafunga nyingine. Ikijaa, kwa hiyo umeona hii sehemu yote bado tupu. Kwa hiyo swala la kusema hapa patajaa sio swala la leo. Na sisi tunaomba ijae, ili ijae tufunge nyingine, ijae tufunge nyingine. Kwa hiyo kwa kuanzia nimesema wewe 4,000 plus, lakini wakijaa sisi tuna yote haya ni maeneo ambayo unaweza kufunga switch, kwa sababu kituo kishakuwa umejenga na hii unachotakiwa kufanya wewe ni kufunga tu switch, kwa sababu mitambo ni hii inayotoa huduma.